Juhudi huleta matokeo. Taka tukajifunze kwa uchache, alafu twende tukamwombe Bwana. Haleluya. Juhudi huleta matokeo. Hakuna kitu chochote kinachoweza kikatokea kwenye maisha haya bila juhudi. Jamani, haleluya. Hakuna mtu yeyote aliyekuwa tajiri pasipo juhudi. Hakuna mtu yeyote mwenye mafanikio aliyekosa juhudi, na hakuna mtu aliyestawi yoyote duniani bila juhudi. Haleluya. Kumbe juhudi ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha yetu. Haleluya. Juhudi ni jitihada. Juhudi ni jitihada, na jitihada ni bidii. Haleluya. Na vitu vyote hivi havitoki tu kwa nje, huwa vinatoka ndani ya moyo. Jamani, haleluya. Narudia tena, juhudi ni jitihada, na jitihada ni bidii, na bidii ni kukimbilia. Haleluya. Na hivi vyote vinatoka ndani ya moyo. Haleluya. Hakuna mtu mwenye juhudi ambaye juhudi haijaanzia ndani ya moyo wake. Haleluya. Na hakuna mtu yeyote aliyepata kitu pasipo juhudi. Wewe mwenyewe kuna vitu ambavyo kwenye maisha yako vimepatikana kwa juhudi, na kuna vitu havijapatikana kwa sababu umekosa juhudi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo juhudi ni ya muhimu sana kwenye maisha yetu, ili tufanikiwe, ili tuinuliwe, ili tubarikiwe. Juhudi inahitajika, jitihada inahitajika, bidii inahitajika. Haleluya. Lakini nataka tujifunze maneno ya Mungu kwa uchache, halafu twende mbele za Bwana. Haleluya. Kwa sababu ni wiki la maombi, tukamwombe Bwana. Jamani, amina. Sikiliza mtu wa Mungu, kuna vitu kwenye maisha yako havijatoka na haviwezi kutoka kwa sababu huna juhudi. Haleluya. Kuna vitu kwenye maisha yako havitatokea kamwe ukikosa juhudi, ukikosa jitihada, ukikosa bidii. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatakiwa vitokee pale ambapo utachukua makusudi ya kuwa na juhudi, ya kuwa na jitihada, ya kuwa na bidii, ya kuvikimbilia ili vitokee. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 5 na ule mstari wa 12. Maandiko yanasema, basi Petro akalindwa gerezani. Basi Petro akalindwa gerezani. Akalindwa gerezani. Nalo kanisa likamwomba Mungu. Sikiliza, likamwomba Mungu. Si kumwomba Mungu, nasema kwa juhudi kwa ajili yake. Haleluya. Alikuishia kuomba, liliongeza juhudi. Jamani, amina. Likaongeza jitihada, likaongeza bidii, maana jambo lilikuwa ni kubwa. Wakaweka jitihada. Haiwezekani Petro afe kama Yohana. Jamani, haleluya. Haiwezekani Petro akafa kama alivyokufa Yohana. Wakaingia kwenye juhudi kuhakikisha kabisa Bwana anatokea na anamtoa Petro. Haleluya. Nikaomba tena kwa bidii. Haleluya. Kwa ajili ya Petro. Kwa ajili ya Petro. Kwa hiyo kanisa likasimama kwa ajili ya kumwombea na Petro, kuhakikisha Petro hauuawi kama alivyouawa Yohana. Petro afi kama alivyokufa Yohana. Kuna vitu kwenye maisha yako haviendi. Kuna vitu kwenye maisha yako vimesimama. Kuna vitu kwenye maisha yako vimeganda, vinahitaji jitihada yako, vinahitaji bidii yako, vinahitaji bidii yako. Na bidii haitoki kwenye akili, bidii huanzia moyoni. Jamani, haleluya. Mtu mwenye bidii, bidii inatoka ndani ya moyo, inajifunua kwenye vitendo. Hawa watu Biblia Ukisoma kitabu, ukisoma Biblia ya habari njema inasema wakaomba kwa moyo wote. Jamani, haleluya! Kwa moyo wote. Kumbe juhudi yao ilikuwa ndani ya moyo kuhakikisha kabisa hatupotezi mtu, kuhakikisha kabisa huyu mtu anatolewa. Nani wa kumtoa? Wao walishindwa. Kama ambavyo kuna mambo yamekushinda, yanamhitaji Bwana wa majeshi, yanamhitaji Bwana wa majeshi, yanamhitaji Yesu, yanamhitaji Mungu. Na hawakuishia kuomba hapo. Unaposoma kitabu hicho hicho, hiyo sura yenyewe ya 12 mstari huo, sura hiyo hiyo ya 12 mstari wa 12, wakazidi kuomba usiku. Jamani, haleluya! Kuhakikisha kabisa hili jambo ni mwisho, hili jambo inatosha, haya mafedhehesho inatosha. Wakaweka mikakati. Jamani, haleluya! Kuhakikisha Mungu wao aliyewaokoa akamwokoe na Petro. Haleluya! Na wewe weka jitihada kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Juhudi husababisha mambo. Hapana juhudi, hapana jambo litatokea kwenye maisha yako. Hapana juhudi, hapana jambo litatokea kwenye maisha yako. Hapana bidii, hapana jambo litatokea kwenye maisha yako. Huwa ukisoma Biblia yote, watu wote waliotendewa, watu wote walioponywa, watu wote waliofunguliwa walikuwa na juhudi. Jamani, haleluya! Walikuwa na juhudi. Unasoma nini kwa habari ya wale vipofu? Juhudi ndio zilifanya wakaponywa. Jamani, haleluya! Jitihada, bidii, wakakimbilia kuhakikisha Mungu anafanya. Jioni ya leo hakikisha Mungu anafanya. Utahakikishaje? Ni kuhakikisha una juhudi, unaomba jambo hilo kwa juhudi. Jamani, haleluya! Unaomba kwa juhudi ukitaka utendewe. Unaomba kwa juhudi ukitaka Bwana akufanyie. Unaomba kwa juhudi ukitaka Mungu akutendee. Haleluya! Sikiliza, useme kitu chochote usipokiamulia, jamani, haleluya, usipokiamulia hakitakuja kutokea. Tutasikia kwa wengine. Jamani, haleluya, utasikia kwa wengine. Kwa nini? Jitihada, juhudi hamna. Jamani, haleluya. Kwa hiyo weka juhudi kwenye hilo jambo linalokutesa, kwenye hilo jambo linalokuhangaisha, kwenye hilo jambo ambalo unataka ifike wakati likuachie, weka juhudi mahususi. Haleluya. Weka juhudi mahususi. Jamani, amina. Haleluya. Juhudi ni jitihada. Amina. Wewe ukitaka kuangalia tu, fanya mfano, wewe fanya research hata kwa wale wenzetu, jamani, haleluya, wenzetu wale ambao hawajamwamini Bwana, wale ambao wanatafuta tuseme utajiri, jamani, haleluya, wale watu wana juhudi, na juhudi zao ni kuhakikisha Mungu wao anafanya nini? Anawatendea, na juhudi zao wamezipeleka kwenye vitendo, jamani, haleluya, kwenye makafara. Haleluya. Sasa kafara uwe wewe leo kwa jambo lako, amani, amina, kuhakikisha kabisa Mungu anakusikia, Mungu anakujibu na Mungu anatenda. Jamani, haleluya. Sikiliza, ukisoma Biblia habari inasema kwa moyo wote, na Mungu anasema utakapo nitafuta kwa mioyo yenu yote nitaonekana. Ni juhudi. Haleluya. Juhudi. Juhudi, Mungu anaonekana kwenye juhudi, kwenye maisha yako. Weka juhudi uone Bwana anavyoonekana. Wewe soma Biblia yote, angalia watu ambao walikuwa na juhudi wakihitaji vitu kwa Bwana. Mungu alitenda, Mungu alijibu, na Mungu akujibu jioni ya leo. Na Mungu akujibu jioni ya leo. Wewe mwenye juhudi, Mungu akujibu. Wewe mwenye jitihada, Bwana akujibu. Wewe mwenye bidii, Bwana akujibu. Wewe mwenye jitihada, Bwana akujibu. Hiyo bidii yako leo ikutane na Bwana. Amina. Kimbilia mambo unayotaka Mungu akutendee. Yaani kamweleze Bwana, yaani lalama na Bwana kwa bidii yote, kwa moyo wote. Haleluya. Kwa moyo, kwa moyo weka jitihada.
Wawili watatu kwa kusudi lako, nipo katikati yao. Kwa hiyo Mungu, watu wakikusanyika, yeye yupo, na kama yupo, Mungu huwa anawajibu wenye bidii. Mungu huwa anatokea kwa watu wenye juhudi, na watu wanaoponywaga ni wale wenye juhudi ya kutaka waponywe. Wasio na juhudi huwa hawafunguliwi. Haleluya! Mungu yupo, jamani, amina. Tena yupo na hapa yupo, nasema na hapa yupo, na hapa yupo. Anataka juhudi yako, anataka bidii yako, anataka bidii yako. Unajua kuna namna fulani Yesu pia alifundisha kuwaonyesha wanafunzi Mungu anataka juhudi. Jamani, haleluya. Yesu alitoa mfano wa mtu anaenda kugonga mbinguni. Jamani, haleluya. Mtu anaenda kufanya nini? Kugonga kwa Bwana. Nini alitufundisha pale Yesu? Anatufundisha jitihada. Jamani, amina. Unajua mtu mwenye jitihada huwa hachoki. Mtu mwenye jitihada huwa hachoki. Yaani mtu mwenye jitihada huwa hachoki. Mtu mwenye juhudi huwa hachoki. Mpaka anahakikisha jambo limetokea ndipo anaacha. Mpaka anahakikisha jambo alilokusudia ndipo anaacha. Huyo ni mtu mwenye juhudi. Haleluya, haleluya. Sasa juhudi yako iko wapi kwa jambo linalokutesa? Amina. Iko wapi juhudi yako kwa hilo jambo linalokuumiza usiku na mchana? Juhudi yako iko wapi? Hapo umekwisha kukata tamaa, lakini nakwambia jioni ya leo usikate tamaa. Ongeza juhudi kwa Bwana. Haleluya. Ongeza juhudi kwa Bwana, na Bwana yuko hapa, na Bwana yuko hapa. Anamtaka mtu yule ambaye ataomba kitu kutoka ndani ya moyo, sio kwenye akili. Haleluya. Sio kwenye akili na kwenye kinywa, kwenye moyo hamna. Hapana, kwa moyo wote, kwa moyo wote. Biblia inasema Ana akaumimina moyo, akaimimina roho yake kwa nani? Kwa Bwana. Kwa lugha nyingine akaumimina moyo wake. Nini? Ni juhudi na jitihada apate mtoto. Jamani, haleluya. Nini juhudi? Nazungumzia juhudi. Tusimame tumwabudu Bwana. Nataka tukaombe. Haleluya. Kwa sababu ni wiki la maombi, nataka ukaombe. Ni kweli unaombaga, ila nataka leo uombe kwa juhudi kwa hilo jambo linalokuhangaisha. Toka tuna maombi mawili, moja ni la kwako, lingine ni la kanisa. Amina. Moja ni hayo mahitaji yako, weka juhudi. Ipo wimbo. Haleluya. Uweze kusimama tukamwabudu Mungu, halafu twende tukamwombe Bwana. Haleluya. Nataka tukamimine roho zetu kwa Bwana, tukamimine mioyo yetu kwa Bwana. Simama tu, endelea kulitaka hilo jambo linalokuhangaisha au hayo mambo unayoyataka kwenye maisha yako. Hebu weka juhudi leo, hebu weka juhudi mbele za Bwana. Juhudi huleta matokeo. Hakikisha kabisa kuna mambo yanatokea. Biblia inasema kanisa likaomba, likaomba kwa juhudi, kwa juhudi, kwa ajili ya nani? Ya Petro. Nataka leo na wewe uombe kwa juhudi kwa ajili ya mambo yako. Tuimbe wimbo huu halafu tutakwenda kwenye maombi. Mwabudu Mungu. Karibishe Bwana moyoni mwako sasa. Karibishe Bwana moyoni mwako sasa. Mpe nafasi Mungu unapoimba wimbo huu, ukifungua moyo wako kwa ajili ya kusema na Baba yako, kwa ajili ya kusema na Mungu, kwa ajili ya kusema na Mungu, ukiandaa juhudi kwa ajili ya kusema na Bwana.
Mwanangu amemaanisha, mwanangu amemaanisha, mwanangu amemaanisha, mwanangu amemaanisha. Kwa kadri atakavyozidi, kwa kadri anavyozidi, Mungu atamsikia na Mungu ataachilia. Hebu tupe wimbo. Yesu astahili heshima. Kadri utakavyozidi kusema, kadri unavyozidi kueleza, kadri unavyozidi kugonga, Bwana atakusikia. Mweleze Mungu wako, mweleze Mungu wako, eleza, eleza. Mungu anatoa wito wa kueleza. Mungu ameita wito wa kueleza, anasema eleza mambo yako, eleza mambo yako. Mungu ametoa wito, wito, wito wa Mungu ni watu kueleza mambo yao, ni haki yao kupata. Anasema ili uweze kupata haki yako, anasema eleza mambo yako, eleza. Mungu anataka watu wamweleze. Mweleze baba yako. Oh, eleza. Yesu astahili heshima. Oh, Yesu astahili heshima. Oh, Yesu astahili heshima. Oh, Yesu. Kuna watu mnasikilizwa. Bwana anakusikiliza. Bwana anakusikiliza. Bwana anakusikiliza. Oh, ni kikao kati yako na baba yako, ni kikao kati yako na Mungu wako, ni kikao kati yako na Mungu wako, ni kikao cha bidii cha kusema, bidii ya kueleza, bidii ya kunena na Mungu, bidii ya kuzungumza na Mungu, bidii ya kusema na Baba. Oh, heshima. Yesu astahili heshima. Basi ukiwa katika kueleza, basi ukiwa katika kueleza, twende tukamweleze Mungu, tukamweleze Mungu. Biblia inasema nalo kanisa likamwomba Mungu, likamwomba Mungu. Sio kuomba tu, Biblia inasema kwa bidii kwa ajili ya Petro. Haleluya. Nasi tunataka tukamwombe Mungu jioni ya leo, sio kumwomba tu Mungu kwa bidii, na sio kwa bidii tu, na si kwa bidii tu, kutoka ndani ya mioyo yetu. Tumwambie Mungu alizidishe kanisa, tumwambie Bwana aliongeze kanisa, tumwambie Bwana aliongeze kanisa. Biblia inasema waliomba kwa moyo mmoja, kwa moyo wote. Inaposema kwa moyo wote, wale watu walikuwa kitu kimoja, walikuwa na jambo moja. Hakuna mtu ambaye aliomba lingine. Hitaji lao lilikuwa ni moja. Ndio maana nasema waliomba kwa moyo wote kuhakikisha Petro anafunguliwa.
Mbele zako, tumekuja mbele zako, tumekuja mbele zako Mungu, tumekuja mbele zako. Kwa jina la Yesu. Mungu, Mungu, wewe ni Bwana mwenye watu, wewe ni Bwana mwenye watu, wewe ni Bwana mwenye watu, wewe ni Baba mwenye watu. Karobe ni yako Baba, Mbeya ni yako, Mbeya ni yako, Mbeya ni yako, Mbeya ni yako, na Mbeya ni yako, na watu wa Mbeya ni watu wako. Mungu, tunaomba leo, tunaomba leo Bwana, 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 tunaomba leo Bwana. Tunajua Mungu unatusikia, tunajua Mungu unatusikia, tunajua Mungu.